Siku ya jana, lakini pia kinaendelea kujiri siku ya leo ambapo stori kubwa ni mfadhili wa zamani wa Simba Sport Club Azim Dewji amewatuliza mashabiki wa timu hiyo akiwataka kukaa chini na uongozi ili kuangalia ni namna gani wanaweza kuirejesha timu kwenye mstari kuliko kuendelea kugombana bila mwafaka. Huyu hapa Azim Dewji akizungumzia hilo, lakini pia kabla ya kwenda kwa Azim Dewji tukimsikia akizungumzia hilo, Chisano Jeyara, unadhani kile ambacho kimezungumzwa ni kweli mashabiki wa Simba wanapaswa kukaa chini kutokana na sintofahamu ya hapa na pale ambayo imeendelea kujiri?
Kuna vitu viwili huko upande ambao naamini unaweza kuwalazimisha mashabiki wa Simba kwa sasa wanahitaji kunyamaza na watulie, waangalie nini ambacho kinatakiwa kufanyika. Lakini cha pili kiko ambacho mashabiki hawawezi, na mimi pia siwashauri mashabiki wanyamaze. Cha kwanza, kwa nini nawaambia mashabiki wa Simba kuna eneo wanatakiwa watulie? Eneo ambalo mashabiki wa Simba wanatakiwa kutulia ni kwenye maeneo ambayo wao hawana maamuzi ya mwisho. Kwa mfano, mashabiki wa Simba sio wao wanaotoa pesa za usajili. Mashabiki wa Simba sio watu ambao wanaingia kwenye vikao vya ndani vya uongozi ambavyo vinakuja na maamuzi. Isipokuwa kuna eneo ambalo mashabiki wa Simba mimi nawashauri wanatakiwa watoke nje wapige kelele, kwa sababu ni haki yao wao wakiwa ndio timu ya wanachama. Manake wanachama ni hao ambao wanaisupport hiyo club. Wakati ambako wanaona mambo hayaendi sawa kwenye timu yao, mashabiki hawatakiwi kuwasubiri viongozi waje kuzungumza kwanza. Wao wana uwezo sasa hivi mashabiki wa Simba wa kutoka nje wenyewe kwa wenyewe wakahamasishana kwamba wanatakiwa kutulizana, kwa sababu hali iliyoko sasa hivi kwenye klabu kama itaendelea ina uwezo wa kuwatoa zaidi kwenye mstari. Maana yake ni kwamba wanatakiwa mashabiki wa Simba kudemand vitu viwili. Cha kwanza, wanatakiwa wenyewe waamue kuwa watulivu, kwa sababu tu wasipokuwa watulivu maneno yakiendelea kusambaa yana uwezo wa kuendelea kuivuruga klabu. Lakini eneo la pili, mashabiki wa Simba wanalotakiwa kutoka nje na kulipigia kelele ni uongozi ambao unaongoza klabu ya Simba kwa sasa. Wanatakiwa wadai ukweli na uwazi ambao uko kwenye klabu, kwa sababu haiwezekani mtu miaka miwili au mwaka mmoja uliopita alimzungumza Mohamed kwenye namna nzuri na kupendeza, alafu mtu huyo huyo leo hii anatoka anamzungumza Mohamed katika hali ambayo sio nzuri na wala haipendezi. Mashabiki wanatakiwa kumhoji mtu huyu kwanza, kwa nini sasa hivi unakuja kumwongelea Mohamed kwenye negativity wakati mwaka mmoja uliopita ulimwongelea Mohamed kwenye positivity? Yaani nini kimetokea hapo katikati? Mashabiki wana haki ya kujua kinachoendelea kwenye klabu yao, kwa sababu kiuhalisia timu ya Simba bado ni mali ya wanachama wa klabu, kwa sababu bado haijakamilisha mchakato wa mabadiliko. Kwa hivyo hakuna masuala ya kuuziana hisa ya asilimia 49 kwa asilimia 51. Maana yake ni kwamba mashabiki wa Simba wana haki ya kujua kila kinachoendelea kwenye klabu yao kwa sasa, kwa sababu ile ni timu ya wanachama, na wao mashabiki wa Simba ndio wanaotengeneza hiyo timu kuwa na hiyo fan base kubwa, na wao ndio wanaowapa wachezaji hamasa kwenye mechi zao ambazo wachezaji wanawahitaji mashabiki wa Simba. Kwa hiyo kwangu mimi ukiniuliza, nitakwambia mashabiki huko upande ambao wanatakiwa watulizane, kwa sababu timu inapitia wakati mgumu, wakiendelea wao kwa wao mashabiki kunyoshana vidole hawatapata mwafaka. Lakini huko upande ambao mashabiki wanatakiwa watoke wazungumze na uongozi wa Simba ambao huko sasa hivi, yani kwanza wajue Mohamed Dewji yuko Simba kama nani. Yuko pale kama mdhamini, yuko pale kama mfadhili, yuko pale kama mwekezaji, kwa sababu kiuhalisia Mo hawezi kuwa mwekezaji Simba kwa sababu mchakato hujakamilika, ingawa ni mtu ambaye ameonyesha nia ya kutaka kuwekeza kwenye klabu. Lakini mashabiki wanatakiwa wajue kwa sasa status ya Mohamed ikoje Simba, ni mdhamini na ni mfadhili au ni mdhamini peke yake, kwa sababu yako matangazo ya Mohamed ambayo yako kwenye za Simba pale anajulikana kama mtu anayedhamini. Lakini je, kuna pesa ambazo anazitoa ambazo haziingii kwenye mahesabu ya klabu? Kama anazitoa na haziingii kwenye hesabu ya timu wala hawezi kuidai klabu, huyo tutamhesabu kama mfadhili. Young Africans yuko mtu anajulikana kama Ghalib, yeye ni mdhamini, amejipambanua hivyo, lakini pia amejipambanua kama mfadhili wa timu. Kwa hata mashabiki wa Simba leo hii mkija kuwasomea ripoti, hususan hao wajumbe wa bodi ya Simba wanaokuja kusoma kwamba Mo anadai 1 2 3, wao watakiwa kwanza waeleze Mo kwa nini anadai? Anadai kama mdhamini, anadai kama mfadhili. Na mfadhili anajulikana ni mtu ambaye huwa hadai kitu. Mdhamini ni mtu ambaye akiweka pesa yake anahitaji kuona returns zinarudi. Ni kama tu alivyo mwekezaji ambaye akiwekeza pesa anategemea itazaa, atapata returns. Sasa mashabiki wa Simba wana haki ya kuambiwa, je, nini sasa hivi kinaendelea Simba kwenye sakata hili ambalo linaonekana linaitafuna klabu? Kwa sababu kiuhalisia lazima wajue hadhi ya Mohamed kwenye klabu yao,
Hivi
Mm.
anatambulika kama nani. Leo hiyo wakija wakiwasomea mashabiki taarifa kwamba Mo anadai pesa alizotoa, yes, ana uwezo wa kuwa anadai, kwani wakati anaingia makubaliano ya kuzitoa mlikubaliana anazitoa kama nani?
Mm.
Kama mdhamini, kama mfadhili.
Mm.
Ana uwezo wa kuikopesha. Roman Abramovich aliwahi kuikopesha Chelsea, baadaye akawa anaidai na ni timu yake.
Mm. Mm.
Kwenye masuala ya fedha hakunaga ushikaji, yani haiwezi kufika kwenye biashara mtu anatoa pesa alafu unasema huyu mtu tunamtambua kama mwekezaji.
Kabisa.
Na kama mnamtambua kama mwekezaji, mchakato wa Simba hujakamilika.
Mm.
Mohamed hawezi kuwa mwekezaji kwa sasa. Katiba haimtambui kama yeye ni mwekezaji kwa sababu mchakato wa mabadiliko kwenye klabu haukukamilika.
Mm.
Lakini mkisema Mohamed ni mdhamini, tutakubali kwa sababu tunaona mabango yake kwenye jezi za Simba.
Mm.
Mkituambia ni mfadhili pia tutakubali kwa sababu ameshawahi kunukuliwa mwenyewe akisema kuna baadhi ya sajili anazifanya kwa pesa zake.
Mm.
Sasa hivi mkija kutuambia hizo pesa ambazo alikuwa anatuambia anatoa kwa hiari yake anazidai, ndio mtuambie sasa aliwakopesha au alienda pale akawekeza hizo pesa, sasa hivi anategemea zirudi.
Mm.
Kwa hiyo kuna mazingira ambayo mashabiki wa Simba, mimi kwangu naona kweli wanapaswa kutulizana wao kwa wao, wasitupiane mawe. Lakini viongozi walioko sasa hivi wanatakiwa, wanawajibika kuwajibu mawe majibu mashabiki wa Simba, wawaambie kinachoendelea kwenye klabu yao kwa uwazi na sio kuwapigisha pigisha kona.
Hivi Mo hakutambulishwa kuwa ni nani ndani ya Simba? Yaani mashabiki hawajui Mo ni nani ndani ya Simba mpaka
Bora kinachoendelea ni kizuri.
Wewe sasa.
Kwa sababu nilikuwa kule nikiripoti ndugu professional.
Sasa si kwani sisi tumesemaje?
Sawa, mimi nilikuwa kule Tabora na kilichokuwa kinaendelea kule Tabora ni kizuri na nimeshuhudia mimi mwenyewe kuanzia utaratibu wa yale mashindano, namna
ndio.
Ndio.
ambavyo yamekuwa organized, namna ambavyo watoto wamejitokeza,
Sawa.
Ndio.
namna ambavyo
Cheo, nimeamini maneno yako Cheo.
Ehe.
Tabora imerudi na Kiingereza sio na asali.
alafu nimaliza kusema kwamba
Ehe.
Ndio.
hata hichi ambacho kimeenda kuongezwa na TFF kinaongeza kitu kikubwa sana.
Mhm.
Basi tu
Sawa, afisa maendeleo.
okay, sawa. Na mlikuwa mnaulizia zawadi kichini chini, nipende kuambia nimerudi na biashara na ambayo nitamgea kila mmoja afanye.
Ndio.
Biashara.
Ah.
Na biashara hiyo nimekuja na nyuki kila kikopo vikopo. Kwa hiyo kila mtu atakuwa mfugaji wa asali hapa.
Au nyuki wawili wawili.
Mpe choni huyo.
Tugawe basi. Tugawe.
Baadaye sasa hapa sijakuja kuvamia studio ndugu yangu.
Ah, wataza wale, unakumbuka wale?
Yaani kama hujaelewa, mmeambiwa mtapewa vikopo vya nyuki mtengeneze mizinga yenu.
Si wawili wawili nyuki eh?
Wanne wanne nimewafanyia favor na malkia.
Wanne wanne.
Eh.
Sawa, hayo ndio ilikuwa Tabora kwenye UMITASHUMTA. Tuzungumzie hili kwanza. UMITASHUMTA imekuwa ikifanya vizuri sana. Hii ni mara ya tatu kuchezewa pale Tabora na tumeona nafasi ambayo wanayo watoto ambao wanashiriki kutoka mikoa 31 ya hapa Tanzania. Na ukizingatia kwamba